Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unajoin na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, unabofya kalama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiro safi kabisa. Taarifa kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na mashine mpya ya Yanga, rekodi zake zipo na hii taarifa kamili zinaeleza kwamba Yacouba Songne, nyota mpya wa Yanga ambaye alitua nchini Tanzania Agosti 31 akitokea Burkina Faso na kupokelewa na viongozi wa Yanga. Takwimu zake zinaonyesha kuwa ni mtu kweli kweli. Yanga wameweza kusajili mchezaji huyo akiwa ni wa mwisho kabisa kwenye usajili huu mkubwa, ukiwa ni muda mfupi kabla dirisha alijafungwa. Akiwa ndani ya Asante Kotoko ya Ghana, Songne aliweza kucheza jumla ya michezo 26 ambazo ni sawa na dakika 2340. Aliweza kupachika mabao 6 na kuweza kutoa jumla ya pasi 3 za mabao akiwa na wastani wa kuwa na hatari kila baada ya dakika 260. Mshambuliaji huyo mwenye rasta kichwani aliwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuweza kupokelewa na mamia ya mashabiki ambao waliweza kujitokeza, na timu hiyo pia iliweza kuwekwa kambini ambapo aliongea kwa kusema kwamba ninawashukuru mashabiki kwa kuweza kujitokeza kunipokea na ninaahidi kufanya kazi kweli. Tayari nyota huyo amekabidhiwa jezi nambari 10 ambayo ilikuwa inavaliwa na nyota wa zamani wa timu hiyo Tariq Seif, ambaye mkataba wake uliisha na Yanga haikuwa na mpango naye, lakini mchezaji huyo ameweza kusajiliwa na klabu ya Polisi Tanzania kutoka pale maeneo ya Kilimanjaro. Tukiachana na taarifa hiyo, tugeukie taarifa ya pili ambayo inahusiana na klabu hiyo ya Yanga ambapo imeweza kuahidi mashabiki wake kuwa ipo kwenye mipango ya kuanza ujenzi wa uwanja wa mazoezi wa timu hiyo utakaofanyika Kigamboni pamoja na uzinduzi wa duka la vifaa vya mazoezi na jezi mpya zitakazoweza kuzinduliwa hivi karibuni. Jumapili Yanga iliweza kufanikiwa kuhitimisha siku ya kilele cha wiki ya mwananchi ambapo iliweza kutambulisha wachezaji watakaotumikia katika msimu wa mwaka 2020 2021. Katika siku hiyo Yanga iliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya klabu ya Aigle Noir ya nchini Burundi. Ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa viongozi wa timu hiyo wana madeni makubwa matatu ambayo ni ujenzi wa uwanja, uzinduzi wa duka pamoja na jezi mpya za timu hiyo. Nikimnukuu taarifa hii inasema kwamba tuna madeni matatu kwa wana Yanga ikiwemo jezi mpya, duka la vifaa na ujenzi wa uwanja. Hivyo katika ujenzi wa uwanja tutakuwa na kubwa kuliko ambayo safari hii itakuwa kwa ajili ya mipango ya ujenzi wa uwanja huu ambayo utawezeshwa na wana Yanga wenyewe, amesemayo Bwana Nugaz. Kuhusu jezi amesema kuwa uzinduzi wa jezi utafanyika hivi karibuni na watautangaza uzinduzi huo, na Yanga itakuwa timu ya kwanza kuweza kuzindua duka la jezi kwenye makao makuu ya klabu. Kwa sasa Yanga ipo kwenye maandalizi kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaochezwa Septemba 6 uwanja wa Mkapa dhidi ya Tanzania Prisons. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye umeweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unasikiliza, na kama hauja subscribe channel hii hakikisha una subscribe channel hii, zao unabofya kalama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stories zetu moto moto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Ulikuwa nami na uza wako beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongo na podimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.